Nikiwa katika mada hii na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili, na Mufti amesema jahili maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hao hao walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine, wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema. Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe.